Leo tutazungumzia sanaa ya utangazaji. Hii ni pana sana, lakini tutabezi kwenye mpira wa miguu ikifahamika kama football commentary. Hawa ni watangazaji wa mpira wa miguu. Shabiki au mtazamaji anayeangalia mpira, ni ngumu sana kutazama mpira bila kusikia sauti za hawa watu. Wanafanya kwa ubora, wanafanya mpira kuonekana kitu cha thamani sana. Laxy TV tuko Tabata Chang'ombe kuzungumza na mmoja wa watangazaji wa mpira wanaofanya vizuri sana kwenye karia yao kwa sasa. Anaitwa Mwakalobo. Tutazungumza naye mengi na utafahamu vya kutosha kukupa juu na chini kwa kile ambacho anafahamu kiukubwa zaidi. Mimi ni Hussein Mchomvu, nahodha ni Diego. Nyuma kamera ni Enos Town. Tunakwenda moja kwa moja kuzungumza na Mwakalobo. Nifate, usiondoke. Tumekutana na Mwakalobo kama jinsi nilivyokuahidi hapo mwanzo, na tuna mengi ya kumuuliza ya kufahamu kuhusiana yeye mwenyewe, kutuelezea experience ya kazi na mambo mengi kuhusiana na mpira wa ligi kuu Tanzania bara. Brother, kwanza vipi hali asubuhi hii, unaionaje siku, umemkaje?
Siku ni njema, namshukuru Mungu ametujalia afya na uzima, na sasa hivi tuko hapa tunapiga story vizuri, hatari, nakwambia hatari sana.
Tumeshiba? Bana, tuanzie hapa. Experience yako ya kazi ikoje kwa sasa? Tunafahamu pale ambako ulitokea kwenye kuanza tasnia hii ya utangazaji wa mpira wa miguu. Mwanzo wakati tunaingia kwenye tasnia hii ilikuwaje kwako kwenye kituo ambacho unafanyia kazi?
Mimi kabla ya mpira kwanza sikuwa nimeajiriwa popote. Nilikuwa katika harakati za kuhangaika hangaika na maisha, lakini kwa kumbukumbu zangu za haraka nikiwa chuo 2014-15 nilifanya field RFA Mwanza headquarter Sahara Media kwa kipindi cha miezi miwili. 2016 nikafanya internship Clouds Media kwa upande wa Clouds TV chumba cha habari. Nilidumu kwa mwaka mmoja 2016 March mpaka 17 April. Baada ya hapo ikawa ni mishe nyingine tu, nikaja nikapita pia Impact FM Dodoma 2018 kama na kumbukumbu nzuri. Lakini pia niliwahi fanya kazi na kampuni moja hivi ambayo inazalisha vipindi na kuviuza, inaitwa NB Native Bongo TV. Nilifanya nao kazi wale kwa kipindi kama cha miezi miwili kama si mitatu hivi. Kwa hiyo baada ya hapo kituo kilichokuwa kinafuata ikawa ni Azam TV football commentator. Yeah.
Ilikuwaje ukashiriki ile challenge ambayo Baraka Mpenja alianzisha? Maana kuanzia pale binafsi mimi ndo nilianza kumfahamu Mwakalobo ni nani, na baada ile challenge hiyo kuwa mshindi, tukaona huko Azam contract kakaa na ubora ukaendelea kuonekana.
Inabidi ukohoe kwanza kwa sababu unakumbuka vitu ambavyo hukuvitarajia. Ni kweli kupitia Mpenja Challenge mimi ndio nilitambulika na nikapata fursa ya kufanya kazi Azam TV kama mtangazaji wa mpira. Nini tena hiki? Simu hizi. Simu za kisasa unajua. Kifupi tu ni kwamba mimi nishawahi fanya clip moja kama sio mbili tatu. Kuna moja niliwahi fanya ya kuact kama naitangaza Manchester, kwa wachezaji touch zile nikiselfie hivi nimeshika tu simu nyumbani kitaa. Nikapost kwenye account yangu ya Instagram, lakini pia nikaja kuact lile goli ambalo Chama lilifunga saa 1 jioni. Ilikuwa nafikiri ishaenda saa 2. Mpira unakaribia kuisha, alikuwa anacheza Simba na AS Vita, bao la usiku kabisa lile. Idi Salum Kidedea nakumbuka ndo alitangaza. Na bahati nzuri au mbaya siku hiyo nilikuwa siangalii mpira. Nilikuwa sehemu na majukumu. Sasa lile goli lile mimi nilitengenezea commentary yangu. Nikalitangaza kwa namna ninavyojua mimi. Umeelewa? Nikalipamba, nikampamba Chama kwa namna ninavyojua mimi. Tofauti kabisa na alivyofanya Kidedea. Nikapost Insta, lakini nilikuwa nimelitia tia na kachumbali zile ambience nini, nikalipost Instagram. Maisha yanaendelea hapo, hakuna Mtanzania anajua kutakuja kuwa na Baraka Mpenja Challenge, hakuna hata mimi. Kwa hiyo maisha yanaenda yanaenda. By 2019 kama sio mwezi wa 7 wa 8 hivi, Mpenja ndo akaja na Mpenja Challenge. Sasa kwa sababu mimi kuna mtu alinifollow na akawa na kumbukumbu, aliwahi ona nimeposti vitu kuhusu football commentary. Katika zile video ambazo Mpenja alikuwa anaziposti, Kuna mtu akacomment na kunitagi akasema, Mwakalobo njoo uchukue laki yako huku. Notification inaniambia njoo uchukue laki yako. Sasa laki hii kivipi? Nika click ndo nakuta ni video ameiposti Mpenja, mshiriki namba fulani, vipi huyo ataondoka na laki. Kwa hiyo nilichokifanya nikaona tu muhtasari wa nini kinaendelea. Nilichokifanya nikarudi kwenye posti zangu za zamani, nikarudi kwenye simu kusearch kwenye ile picha, video ambazo nimeziedit, nikaikuta ile video ambayo nime freestyle goli la Chama, nikaituma kwa namba ambazo Mpenja alikuwa ameziweka pale. Kwa hiyo ikamfikia Mpenja, na Mpenja moja kwa moja akaipeleka kwenye orodha ya zile video, watu wapige kula huko. Kwa hiyo ndo hapo atmosphere ikabadilika kabisa lile shindano. Nikaonekana kwa sababu mimi nilienda tofauti, unajua nimetuma kitu kina ambience, alafu nimeenda tofauti. Bahati mbaya tu japo nimekimbilia mwisho. Hilo goli Mpenja kutangaza, sharti la shindano tuma goli ambalo alitangaza Mpenja. Lakini kwa sababu inawezekana lilikuwa amazing sana lile clip, likamchanganya kila mtu mpaka Mpenja mwenyewe, nikaibuka mshindi kwenye challenge ya kwanza kabisa. So na mshindi alikuwa anapewa laki. Kwa hiyo nikavuna ile laki, baadaye kabisa ndo Mpenja ili ya kutangaza hapana kutenda haki. Kwa hiyo ikabidi Mpenja aombe radhi sasa, lakini akasema okay, linakuja shindano jingine tutarudia tena. Watu okay, tutataka tumuone huko mara pili. Yes. Awamu ya kwanza ikaisha hivyo.
Ilikuwaje baada ya kupita pale na kutakiwa kuingia ofisini kusaini mkataba na kitu ambacho tunafanyia kazi? Hiyo process hapo ilikuwaje katikati?
Hiyo ilitokea ni baada ya awamu ya pili sasa, Mpenja Challenge ambayo ilikuwa na viatua vingi sana. Na ile nilifanya kweli yale magoli ya Mpenja yenyewe wenyewe. Lakini bado kwa namna ambavyo wafuatiliaji lile shindano walikuwa wanaona bado niliwatosha. Yani waliona huyu mtu hatari. Lakini kadri shindano linavyoenda, na nakupa siri tu ni kwamba yani ilifika muda hata Mpenja mwenyewe nikamkosha. Yani akawa nikituma zile ananitumia message ananiambia da, yani una kitu wewe cha ziada kikubwa sana ndani yako. Yani ilimfanya mpaka aanze kunichimba. Yani labda umewahi tangaza mpira, yani umewahi fanya sehemu, kama mpira sikuwahi tangaza. Nafuatilia mpira lakini sikuwahi tangaza wala sijawahi fikiria mimi, haikuwahi kuwa ndoto yangu nilale niamke kwamba nitangaze mpira, hapana. Yani nilifanya mimi kwa sababu nilikuwa naitaka pia hela. Kuna situation nilikuwa napitia pitia kwenye maisha kwa muda ule kama mwezi mmoja na hivi miwili na kwa alafu awamu ya pili mshindi 300,000 ujue haikuwa kitoto.
Mtoto kwa muhimu.
Kwa hiyo nilipiga zile fresh nikamaliza, lakini wakati tunaendelea na ile shindano hapo ndipo nikaonekana sana. Kumbuka nikatumiwa ujumbe na Mpenja akasema, bwana mimi nimepewa kazi nihakikishe kwamba unakuja Dar es Salaam. Kwa sababu wakati hiyo shindano inaendelea nilikuwa Mbeya, sikuwa Dodoma wala sikuwa Dar es Salaam. Ila nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kuna vitu vilitokea kama mwezi mmoja hivi nikalazimika kwenda Mbeya. Oh, okay, sawa. Ndo nikapanda by mwezi wa 9 mwanzoni hivi. Nikapanda Dar es Salaam. Bahati nzuri au mbaya sikubahatika kuonana na mtu ambaye alihitaji kuonana na mimi. Nikiwa na Mpenja hapo kwa kama mara mbili mara tatu hivi. Lakini kikubwa ni kwamba Azam Media walikuwa wameona na kitu kwenye lile shindano, wameona kwamba anaweza kutufaa huyu bwana kama tukiwa na vitu fulani, kwa sababu kumbuke kwamba mimi sikuwahi tangaza mpira, sikuwahi kwamba tunaweza tukamtengeneza akafanya kitu na ikawa rahisi sana, kwa sababu moja kati ya maswali walikuwa wanajiuliza, je, huyu ana elimu ya uandishi habari? Na kizuri ni kwamba tayari nilikuwa na elimu ya uandishi habari, na advantage kubwa ya mimi kuingia vizuri kwenye mpira ni kwa sababu niko flexible. Yani na mimi mtu nikimwambia nasoma habari hawezi kuamini. Akiniona kwenye michezo nini, ndio maana hata watu niliosoma nao chuo walishangaa, yani mpaka kesho, yani hatujawahi kuona kwenye mpira. Swala la kutangaza mpira, hiyo picha hawajaniona, lakini walitarajia niwe tu mtangazaji wa kawaida wa michezo. Umeelewa eh? Kama alivyo labda alivyokuwa Ahmed Ali, labda alivyo Katanga Omar, yani kuenka kusimamia kipindi cha michezo namna hiyo. Kwa hiyo ndo watu niliosoma nao walikuwa wamenikarakta kwenye picha hiyo. Kuja kuniona nafungua mechi, nafunga mechi ni kitu ambacho kwao ni surprise kabisa.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni ipi? Ya kwanza kibarua hapo bana. Hii hapa Mwakalobo simama mwenyewe, Show hiyo.
Sina kumbukumbu, na bahati nzuri au mbaya, mimi kuna sehemu nimenoti mechi ya kwanza ngapi, lakini kumbukumbu imetoka kwa sababu nilipata assignment nyingi sana katika harakati za kujifunza funza, lakini moja kati ya mechi kubwa sana nikiwa kwenye hatua za kujifunza, na nilikuwa na Baraka Mpenja siku hiyo, ilikuwa ni Bandari na Simba Sports Club, ilikuwa ni friend match I think. Hiyo ndio ilikuwa ni mechi kubwa nyingine ambayo mimi nimekaa na Mpenja. Mpenja ndo anatangaza, lakini wakati huo pia ananipa skills na anachukua pale inafanyikaje kazi inaendaje. Lakini zipo mechi nyingine nyingi tu. Azam pale Chamazi, ilikuwa anacheza Azam sijui na nani, mechi ya kirafiki, nilikuwa na Idi Salum Kidedea. Tulifanya, lakini pia niliwahi kuwa na Kabombe. Lakini mechi ya kwanza nadhani mechi ya kusimama Mwakalobo anasimama anatangaza, kama na kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni Ruvu Shooting, sijui alikuwa anacheza na nani kule kwao, nimesahau kidogo. Lakini mechi nyingine ambazo nazikumbuka sana ni pamoja na za CECAFA Senior Challenge ya wanawake ilifanyika Chamazi. Kuna mechi kadhaa nilizitangaza pale, lakini yote ilikuwa ni warm up katika hatua za kunitengeneza nifanye sasa kazi ya commentary katika mechi zinazofuata baadaye. Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani.
Sasa tuzungumze kuhusu mpira sasa. Simba Yanga, Ligi Kuu Tanzania Bara. Nimeanza na Simba Yanga kwa sababu ndio vilabu vikubwa. Tuchukue Ligi Kuu Tanzania Bara yote, NBC. Klabu ipi ni favorite kwako?
Zote.
Huwezi kuwa unashabikia klabu 16. Uongo.
Sishabikii ila nazipenda zote.
Ambayo namaanisha ambayo unaishabikia.
Mimi nazipenda zote. Kwa nini nasema hivyo? Yaani mimi niko kwenye dunia nyingine sasa hivi. Unajua as a commentator, sijui kwa wengine, lakini kuna feeling ambayo naipata kwa kuwa mtangazaji. Nimesema napenda timu zote kwa sababu ni hali ambayo huwa inajitokeza kila mara ambapo nafanya matangazo ya mpira. Naweza nikawa natangaza mechi ya Polisi na Namungo, lakini zile timu zote zikanichota kwenye football playing na zinaondoka na hisia zangu, na ndio maana unanikuta akifunga Polisi mimi na celebrate, akifunga Namungo mimi na celebrate vile vile kwenye moto ule. Kwa hiyo na mahaba na timu zote mwisho wa siku. Zote.
Gani ambayo umesha kutangaza ikawa ni bora sana kwako mpaka sasa hivi hapo ulipofika? Ni mechi ambayo ilikuwa kweli hii mechi ilikuwa hatari sana.
Ni nyingi sana. Sasa sijui moja na
Nataka moja moja, yani kuna nzuri alafu kuna nzuri zaidi. Nataka ile nzuri zaidi.
nilitangaza redio nadhani. Inawezekana nzuri nyingi, lakini ilikuwa ni upande wa redio UFM. Unajua Azam TV pana UFM pia. Ilikuwa ni mechi kati ya Yanga na Ruvu Shooting. Ilipigwa kule, ilikuwa ligi kuu hii. Ilipigwa Kigoma. Yep. Ilikuwa ni mechi nzuri sana kwangu. Ilikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Ilikuwa nimetangazia redio. Yes, haikuwa kwenye TV siku hiyo.
Kwa nini huwa ma commentary, wachambuzi na watu ambao mko kwenye spotlight kubwa kama hizi ambazo tunafuatilia huwa mnaficha identity ya timu ambazo mnazipenda? Kwa nini kwa hiyo?
Sijui kama wanaficha, ila mimi sifichi.
Timu gani?
Naamini hatufichi.
Sawa, wewe timu gani?
Taifa Stars.
Taifa Stars sio club level, ile ni national level. Tunazungumzia club level Mwakalobo.
Nazipenda timu zote kiukweli, nazipenda timu zote. Huwa ujiulizi mbona timu zote tunazipamba?
Ile ni kazi art
Achana, of course, lakini unajua kitu anachokifanya mwanadamu ndo kinamkaa pia. Sasa kadri ninavyofanya vile najikuta naingia kwenye mapenzi na timu zote hizo.
nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania, Manchester United.
Tanzania huna.
Tanzania sina.
Ah, Mwakalobo acha bana mambo yako bana, acha bana. Acha bana.
Wewe unataka kunipa timu sasa. Wewe unataka kunipa timu.
Ah, sikupi timu, nataka kujua timu yako.
Zote. Mimi Geita Gold naipenda. Coastal Union naipenda. Biashara United Mara naipenda. Simba naipenda. Yanga naipenda. Azam naipenda. Usicheke, niko serious. Dodoma Jiji naipenda. Kagera Sugar naipenda. Mtibwa Sugar naipenda. Mbeya Kwanza naipenda. Mbeya City naipenda. Polisi Tanzania naipenda. Tanzania Prisons naipenda pia.
Nitajie wachezaji wako watatu ambao kwa sasa hivi ligi kuu Tanzania bara unaona ni bora sana kwenye terms za viwango, yani wachezaji ambao wana quality kubwa sana kwa NBC Premier League sasa hivi.
Kwanza kuna Kasim Haruna Shaban, Polisi Tanzania. Lakini pia kuna Nathaniel Chilambo, Ruvu Shooting. Lakini pia kuna watatu sasa, wawili nishataja.
Watatu. Mbona cheka?
Unahisi ni nani?
Wewe malizia. Malizia na kusikiliza.
Wewe unaweza hisi ni nani?
Mimi sijui na kusikiliza wewe.
Mimi nakupa pia kataski kidogo.
Sijui mimi nakusikiliza wewe.
Kwangu mimi watatu ni wachezaji wazuri wengi nyie Tanzania nyie. Acheni. Yaani nchi basi tu.
Basi sawa, tuongeze watano. Mpaka sasa tuna wawili, tuongeze watatu.
Nimetaja Chilambo, nimemtaja Kasim Haruna Shaban, lakini pia kuna wachezaji ni wengi sana maskini. Mwingine nani? Nataka nikitaja nisijute kwamba nimemwacha fulani. Yaani isiwe hivyo. Kuna jamani. Anacheka kamera. Kamera operator anacheka nyuma. Mwingine nani? Okay, of course nisimsahau. Sinataja kwa season hii mchezaji. So siwezi kumsahau Saido Ntibazonkiza, licha ya kuwa amemalizana na Yanga, lakini ndo alikuwa pati ya msimu huu. Saido Ntibazonkiza watatu huyo. Lakini pia kuna Mayele, huwezi kuacha kulitaja hilo jina. Lakini pia kuna George Mpole. Hawa ni wachezaji ambao huwezi kuacha kuwataja. Usipowataja watu wanaweza hata wakakuroga kama jambo la kifamilia vile. Tumemaliza watano? Ah, basi.
Sawa, hao ni watano wa Tanzania bara, yani ligi kuu nzima.
Wengi lakini.
Tuzungumze kwenye dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Nitajie top performers wa msimu huu, Simba na Yanga. Nikupe wewe idadi kamili, wewe utataka wangapi? Taja wewe, lakini nataka top performers wa dabi ya Kariakoo msimu huu.
Henoki Inonga, Mayele, Faisal Salum Abdallah, Aishi Salum Manula langoni pale amekuwa bora sana kwenye derbies. Alafu kuna Djigui Diarra safi sana, lakini pia kuna
Unajaribu kubalance sana, haina haja ya kubalance.
balance, yani navuta picha mechi zenyewe zilivyokuwa, wachezaji walivyokuwa. Maana ukisema nisipo tafakari nitataja kikosi kizima sasa. Lakini pia kuna Joash Onyango, kuna Shomari Salum Kapombe, walikuwa bora sana kwenye maeneo yao. So unaweza utakuwa umegundua kitu hapa. Kwa maana najaribu kuelezea ile performance kama ulivyosema top performance. Unaweza ukajiuliza, mwenye akili atakuwa anajua.
Ukitoa
Kuna eneo sijalitaja, yani kwa mfano Simba, yani kuna eneo wachezaji sijawataja sana. Inaweza hakuperform labda vizuri kwenye hizo dabi, lakini kuna maeneo nimewataja Yanga, kuna wenyewe nao sijawataja, unaweza kujua. Kwa hiyo ndio maana nilihitaji kutafakari sana. Yeah.
sawa, ukitoa sehemu ambayo sasa hivi unafanyia kazi, ni kitu gani kingine ambacho unahisi unaweza ukafanya kazi kwa ubora na pale utaua sana?
Azam Media.
Ndio upo sasa hivi currently. Tuitoe Azam Media, tuangalie pengine. Media ni nyingi sana Tanzania. Tuende nje ya nchi. Sawa.
Azam Media.
Azam Media iko Kenya.
Bwana, sehemu nyingine yoyote unafanya kazi, kikubwa ni kwamba kupambana na kile unachokipenda, kwa sababu unapofanya popote lakini unafanya unachokipenda unakuwa comfortable. Kwa hiyo popote pale, iwe ni Premier League production huko England, Iwe ni Marekani, vyovyote vile, lakini popote kambi.
DStv.
Hiyo umesema wewe.
Recently tulizungumza na brother Kawambwa kwenye moja ya mchagizo wa majibu yake, kuna moja tulipata kwamba ni kwa nini watangazaji wengi wa Tanzania hawatoki kutoka Tanzania kwenda kufanya kazi kwenye vyombo vya nje. Wengi wanasalia hapa ndani. Majibu yalikuwa ni mawili ambao atakiwa achague. La kwanza lilikuwa ni uwezo mdogo, la pili lilikuwa mchawi connection. Kwako wewe, mtazamo wako?
Mimi naweza nikawa tofauti kidogo, lakini nazo hizo ni sababu. Sisi mpira kuwa mkubwa masikioni mwa watu sio muda mrefu sana. Sidhani kama inazidi miaka 15 let's say. Mtu atajiuliza namaanisha nini? Walikuwepo akina Ezekiel Malongo, akina nani wametangaza, lakini ilikuwa ni katika level ambayo haifanani na mpira wa dunia. Yani ilikuwa ni mpira fulani, ni wa radio of course, lakini sasa hivi ndo imeanza, hakuna hata miaka, yani haijapita miaka 10 ndio ile imeblast kweli football commentary na Azam TV wameupeleka mahali kweli kweli. Yani mpira si mchezo ujue sasa hivi. So tunaamini kwamba hata iwe leo, ndio maana unaona kuna mashirika mengine yanatangaza mpira kwa lugha ya Kiswahili ni ya nje. Pengine kuna watu yana approach kwenye vikao vyetu tunajuana wenyewe, lakini hatuwezi kusimama
Okay, nani?
watangazaji watangazaji nazungumza.
Watangazaji ni wengi na wana majina.
Sijui ila ni watangazaji.
Mwakalobo,
Sijui. Sina uhakika. Kwa hiyo iko hivyo, soko linazidi kukua. Kwa hiyo hizo alizozitaja Kawambwa ni kweli kuna swala la connection, lakini swala la uwezo kuwa mdogo si kweli. Na ni kwa sababu labda mpira wa Kiingereza ule ni kwa sababu inatumika lugha ya Kiingereza, labda ina mvuto wake na utamu wake. Lakini unapozungumzia commentary ya mpira, tunafanya vizuri sana Tanzania. Ni miongoni mwa nchi au mataifa ambayo yanafanya vizuri sana comment. Yaani tunafanya commentary nzuri nzuri mno. Yaani mimi nakwambia, unaona mpira unavyoendelea, zile touch tunataje, mtu atulie akae anaifuatilia mechi ya Ulaya ile, asikilize comment unless aseme ajui Kiingereza, alafu afananishe na comment ambayo ataifanya Mpenja, ataifanya Mwakalobo, aifanye Ngoda na watangazaji wengine wote, alafu aseme anapata ladha wapi? Yaani aseme,
Peter Drury na Mwakalobo.
dunia itanihukumu. Yaani Peter Drury ni legend na wengi tunafanya kazi tunatamani kuwa kama yeye kwa sababu ana ulimwengu wake yule katika utangazaji nini. Na Peter Drury leo hii ni maarufu kwenye kusherehesha goli. Yaani mtu hata kutajia sehemu nyingine yoyote kwenye ubora wa Peter Drury zaidi ya kusherehesha goli au poetry zake zile, timu ndio inaingia, kuna kitu ataongea basi. Lakini mpira unavyoendelea pale, hata tokea mtu atakwambia wakati mechi inaendelea vile, alitaja vizuri sana zile touch, yani ilikuwa inaenda vizuri sana. Of course japo mpira watu wanauona, lakini nao mpira sio eti kwa sababu wanauona ukae tu kimya, hapana. Yani kuna vitu utakiwa unatia wakati mpira unaendelea, na ndio hivyo vitu tunakuja kutofautiana nao wao. Yani mtu ana hype goal vizuri, kitu ambacho hata sisi pia tunafanya. Kwa hiyo nafikiri ni perception tu fulani zimekaa basi. Dunia ile nyingine, sisi tuko kwingine, ndio tofautisha
Kwa asiyefahamu, kuna kitu kimoja kinafanyikaga sana. Unakuta wakati mnatangaza mpira, wewe mtangazaji unajua timu zote mbili ambazo zinacheza pale. Haijalishi ni timu ambayo iko ligi kuu. Leo hapa ukapewa timu ambayo ni ya ligi daraja la pili zinacheza mbili, bado utakuwa na uwezo ule ule, majina yatatajwa, flow ya wachezaji. Kwa asiyefahamu,
sana. Ukipitia akaunti yangu ya Instagram pale Mwakalobo_JR, nimejipa hewa hilo, utaona kabla ya mechi, kuna baadhi ya mechi mimi huwa kuna document huwa naziposti pale. Sasa vile ndo vitu basically na professional vinanifanya mimi kuwa sawa na zile timu hata ziwe ngeni, yani kuwa pamoja nao, kuwa familiar na zile timu husika. Kuna kitu naita line up, kikosi kinatoka, timu zote mbili zinakitoa, Rasmi kabisa na kwa mujibu wa kanuni na sheria hiyo, ambacho lazima nipate mtangazaji 11 wanaoanza, 11 wanaoanza, labda 9 wa benchi au 7 wanaosubiri mipango ya walimu baadaye. Sasa kuna kitu kinaitwa commentary chart, kile ndo nakitengeneza ambacho kinaniwezesha mimi ku identify wachezaji. Unaweza kuwa unawajua wachezaji wote hata bila karatasi lolote, lakini huwezi kuifanya kazi bila kuwa na document kama ile. Lazima uitayarishe, inakusaidia kuwatambua wachezaji na unafanya na hiyo ndo maana professional sasa. Yaani mimi sio malaika kama nawajua wote leo wamekuja wa Sudani hapa na wataja. Wamekuja hapana. Yaani hile ndio professional yenyewe. So unajiuliza, mbona unataja haraka? Sasa lazima akili iwe faster. Iwe faster sana.
Nakuta mchezaji yuko upande ule, mwingine upande huo. Mchezaji ana jezi huwa hazina majina nyingi sana, likuta za bara ziko hivi. Jezi ina namba tu. Amepita namba 7, ameshambulia akapiga cross, wamecheza namba 7 amehama kule amekuja huko.
Na majina nimewataja. Yeah, ndio hiyo commentary chart ambayo linakuja jina la mchezaji kwenye lineup ile na jezi number. Kwa hiyo ile jezi number mimi nikiiona najua yule ni fulani. Kwa sababu tayari na ile commentary chart.
Hiyo comment chart nataka unieleze.
Commentary chart ni karatasi ambao nachora vikosi vyote viwili kwa kuvigawa, huyu kushoto huyu kulia, kama uwanja ulivyo. Napanga kwenye formation ambao wao wamejiandalia, namba 9 ambaye namba 9 mgongoni kwa position fulani na name na jina lake, hivyo hivyo kwa kosi kingine. Kwa hiyo ninavyokuwa nimechora katika mfumo huo, utarejea kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama nilivyosema, mimi huwa na post pale nikizungumza hivi, mtu anaweza kuelewa nini nasema, ndo atatambua huwa inakuaje. Kwa utaipata, nitakupa hata hiyo picha, nitakupatia.
Simba na Yanga wanacheza. Ina selection ya watangazaji kupoa mchezo inakuwaje? Ni rahisi kila mtangazaji anaweza akapoa mechi ya Ruka na ushawahi kuifanya wewe au ndoto yako ni kuifanya hiyo?
Kila kazi, kila kitu kina ukubwa wake kulingana na hadhi yake. Ni kweli, yani haiwezi kawa Simba Yanga akatangaza yeyote. Yani anaweza kutangaza yeyote, lakini huwezi tu ukachukua yeyote. Yani kuna vitu unaviangalia ambavyo kampuni husika inayouza huduma inakuwa imetarget vitu vyake, labda huyu hivi, huyu ana karakta hii, twende na huyu kwa sababu ana karakta hii. Hapo ndo ambapo selection itatokea. Lakini haimaanishi eti wale wengine sio bora, so ni no. Yani ni misingi ya target tu kwamba tunataka target nini, tunataka tufanye okay, saizi tunataka labda tuongeze hiki sasa, twende na huyu. Hiki tunataka tuongeze hiki, twende na huyu. Ina base hapo sana kulingana na ukubwa wa mechi. Ndio maana umeshuhudia, nafikiri utakuwa shahidi, dabi ya Kariakoo imetangazwa na watangazaji wengi tu Azam, sio mmoja. Yani ni kutokana na target tu. Lakini anakuwepo mtu ambaye obviously akiwa pale yupo, kama wakina Peter Drury huko, unaona kwamba huyu yupo hivi, huyu yupo, itakuwepo tu kwenye hii mechi.
Sawa, tumalize na hili. Nitajie mtu mmoja pale Azam ambaye ni comment, unaona huyu anaua sana. Yaani mimi mwenyewe sikai kwa huyu mwamba. Mmoja tu huyu hatari. Ofisi nzima huyu hamna anayesimama naye. Nani?
Mimi.
Mimi nakushukuru.
Asante.
Huyo ni Mwakalobo, amechagiza kwa urefu na kwa mapana zaidi kwenye kile ambacho kila tulichomuuliza. Umesikia experience yake ya kazi, umesikia nini anapenda, nini ambacho huwa hafanyi na kipi ambacho huwa anakifanya bora. Umeenjoy sana mtazamaji wa Laxy TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Hussein Mchomvu na hodha niite Diego. Nyuma kamera ni Enos Town. Till next time, bye bye.
Majirani!